Amen, amen. Tunaweza chukua nafasi tukae. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa neema ambayo anatujalia tena siku ya leo, kutupatia jioni nzuri ambayo tunaanza mkutano rasmi, na ninaamini jioni ya leo tutabarikiwa sana. Amen. Nafikiri ufikirie tu na kutarajia kupata kipya kila leo kutoka Mungu muda wa juma hili, na Mungu atakikupatia. Mungu wa Biblia ni Mungu anayejibu kwa tarajio. Kama moyo wa mtu ukitarajia kitu kutoka kwa Mungu, basi Mungu anajibiaka tarajio za mtu. Yule kiwete wa Matendo ya Mitume sura 3, kama alipokea muujiza, sababu maandiko yanasema alipomuona Petro na Yohana akatarajia kupata kitu kwao, na ni ile tarajio ndiyo Mungu alijibia. Ndio maana Petro alimwambia, utuone vizuri, sina fedha wala dhahabu ya kukupa, ila nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu, simama na utembee. Na hii ikafanyika sababu huyu mtu alitarajia kupata kitu. Naomba Mungu akutanane na attente yenye uko nayo mroho yako, ili muujiza ifanyike na hii juma iwe juma ya ushuhuda. Amen. Nashukuru tena kwa wazee kwa kuendelea kutupatia confiance ili tusimame kwa madhabahu hii. Kongo tunasemaka la chair est chère. Madhabahu ni ya samani. Na kama wanakupea madhabahu ina maana wanakusamini. Asante sana Mzee Mathayo kwa kutusukuma mbele na kutupatia eneo hii, hasa kwa upendo ambao tunaona sana na Mungu mzima ambaye iko ndani yako. Tunaamini atatutumia kwa nguvu juma hili. Salimia jirani mwambie leo ni kizazi ya 11. Hii ndiyo topic nitazungumzia hii jioni. Msalimie mwambie kizazi ya 11. Kule siyasikia fujo kabisa, mwambie 11e generation. Tupatie Yesu makofi kwa ajili ya 11e generation. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa pili. Andiko la pili watusomee Samueli wa kwanza 17 haya yake ya 45. Na andiko ya mwisho Mathayo 1:1 hadi 6. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa pili, Samueli wa kwanza 17 45 na Mathayo 1:1 hadi 6.
Kumbukumbu la Torati 23 mlango wa pili.
Ndio. Ndio.
Mwana wa haramu asiingie katika makutano ya Bwana.
Alo, mwana wa nani?
Wa haramu.
Unajua mwana wa haramu? Amjue. Bakisema mwana wa haramu manake mtoto mwenye alizaliwa nje ya ndoa. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa sikia vile Biblia inasema. Mwana wa haramu maana mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Mtoto ambaye alizaliwa kwa njia isiyokuwa halali. Aseme asiingie katika kutaniko la Bwana. Japo kama uko hapa babako na mamako hawakufahamu mariage, haiko wewe ndio niko nazungumzia. Yesu alimaliza ile msalabani, lakini inawezekana baba na mama hata baishazeeka bafanye mariage hayakuwa mubaya. Amen.
Amen.
Juu Mungu anakuwa
Mwana wa haramu asiingie katika makutano ya Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye mzao wake katika makutano ya Bwana.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Mpaka kizazi ya ngapi? Manake kama baba ni haramu, kizazi yake mpaka ya 10 hawastahili kuingia katika kutaniko la Bwana. Sheria ilikuwa ya ajabu sana. Atukuzwe Yesu mwenye alikia kamilisha sheria na kutuingiza katika neema.
Amen. Amen.
Tusomee andiko ingine.
Tunaleta usomi wa andiko la pili katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17:45.
Ndiyo. 17 45. Ndiyo.
Alafu Daudi akamwambia Mfilistini,
Daudi anasimama kwa ataka pigana na Goliath. Sikia, anamwambia Mfilistini nini?
unakuja kwangu na upanga na mkuki,
Wewe Goliath unakuja kwangu kwa mpanga na mkuki.
na mkuki mfupi,
Ndiyo.
lakini ninakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israel, ambaye ulimdharau.
Amen. Daudi ni nani juu aangaje Mungu muvita yake? Na salitia Mungu muvita, Mungu akampatia ushindi. Unajua siri kubwa ya kupata ushindi ni kutia Mungu mukila kyako kenye uko nafanya. Mungu akikuwa mwenye uko nafanya, hakutakuwa esheke, hakutakuwa kushindwa. Andiko la mwisho.
Andiko la mwisho katika Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu 1:1 mpaka 6.
Ndiyo. Hadi 6. Ndiyo.
Kitabu cha kizazi cha Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Abrahamu alizaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake.
Ndiyo.
Yuda akazaa Paresi na Zera kwa Tamari. Paresi akazaa Hesironi, Hesironi akazaa Ramu, Ramu akazaa Aminadabu, Aminadabu akazaa Nasoni, Nasoni akazaa Salmoni, Salmoni akazaa Boazi kwa Rahaba, Boazi akazaa Obedi kwa Ruta, Obedi akazaa Yese, Yese akazaa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi akazaa Solomono kwa yule mke wa Uria.
Sulemana.
Amen.
Amen. Salimia tena jirani umwambie uko wa kizazi ya 11. Maandiko yanasema mtoto wa haramu asiingie katika kutaniko la Bwana. Yaani asimuite Mungu. Haishie pale, maandiko yanaendelea kuongeza na kusema yeye mpaka kizazi chake cha 10 hawa wasiingie katika kutaniko la Bwana. Maana sagisi tuko mkanisa hapa, mtoto wa haramu hangekuwa na haki ya kuingia hapa, hangeruhusiwa kuingia hapa. Haiko tu yeye, lakini jamaa yao yote mpaka kizazi ya 10 hawangeitaka Mungu. Japo hakuna baraka mbali na Mungu, hakuna ushindi bila Mungu, hakuna ushuhuda bila Mungu, hakuna mafanikio bila Mungu, hakuna kuinuliwa mbali na Mungu. Maandiko yanasema kuinuliwa haitoke mashariki wala magharibi wala jangwani, lakini kuinuliwa inatoka kwa Bwana Mungu. Sasa baki kuima Mungu ni sagisi banakuima raha ya dunia. Haiko tu raha ya dunia, hata raha ya milele.
Sisi tulio na Yesu tuna neema. Hakuna utajiri mkubwa kama kukuwa na Bwana Mungu katika maisha yako. Sababu Mungu akikuwa, ulinzi yote ya mbingu inakulinda na inakuzingira. Mnakumbuka wakati ambapo adui wa Shami walikuja kumshambulia Elisha. Mtumishi wa Elisha alikuwa na hofu alipoona adui, na akaambia Elisha, baba yangu wa kiroho, tunakufa, beba natuzunguruka ni maajabu sana. Lakini Elisha akaambia mtumishi wake, laiti Bwana angekufungua macho haungeona wingi wa maadui, sababu wanaotuzunguka walio pamoja nasi ni wengi kuzidia adui unaowaona. Nilitaka niambie mtu mmoja, hata kama unazingirwa na maadui, utukufu wa Mungu nayo inakuzunguka na ni mwingi zaidi ya maadui wanaokuzunguka. Ambia jirani, hata maadui basimame aye habatazidia ba malaika bengi banakuchungaka. Ndio maana balikutegaka mulonge ukairuka, uliiruka ni juu malaika alikuya akakufunika juu hautembeake wepeke. Paulo anasema Bwana akiwa upande, nani atakuwa juu? Hii juma hakuna kikitakuwa yulu yako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa tatizo iko wapi? Mtu ambaye tutamzungumzia anaitwa Daudi leo. Daudi, maana ya jina ya Daudi ni mpendwa, mpendwa, ambayo inatoka kwa Waebrania Daudi. Dauda maana yake anayependwa. Na kama Daudi ni mpendwa, maana mie na wewe kwa ulimwengu wa roho tunaitiwaka ba Daudi. Sasa tunaitanaka mpendwa katika nani? Maana ukiitwa tu mpendwa katika Kristo, maana wamekuita Daudi katika Kristo. Jambo wapendwa katika Kristo. Sawa, jambo wa Daudi katika Kristo. Lakini huyu Daudi alizarauliwa mjamaa yao sana. Unajua kama Mungu atakuwa na wewe mpango mkubwa sana, anaweza ruhusu hata familia wakutupe. Juu Mungu halogotake mwenye hayatupiwa. Mpaka utupiwe njo Mungu analogotaka mwenye alitupiwa. Mungu akiona wamekudharau pale njo anakia kukamata juu kuheshimisha. Ana katika wimbo yake ya unabii akasema, Mungu humuondoa mnyonge katika yalala na kumuinua na kumuketisha katikati ya wakubwa. Hayaishia pale, kisha anasema na anawapatia kuchangia kiti ya utukufu. Siku fiancé atakutupa, maana njo siku yenye Yesu atakulogota juu akuletee wa nguvu kuzidia fiancé mwenye alikutupa. Siku mwenye anajiita rafiki mpendwa anakudharau, njo siku ataachia Mungu wakati ya kukuheshimisha mbele ya wale wale waliokudharau. Ianze hii magharibi katika jina la Yesu Kristo. Anayesema amena, Mungu azidishe kumheshimisha katika uwezo wa jina la Yesu. Ukinipa amina tatu, inaanza kwa maisha yako leo leo. Jehova Mungu anaikamilisha na kuitimiza ivae mwili katika uwezo wa jina la Yesu. Mwabo Daudi hawakumkamata mtu wa maana. Baba yake na Daudi Yese. Wakati Mungu anaambia Samueli ajaze pembe yake mafuta na aende Bethlehemu munyumba ya Yese, sababu ameona katikati ya wanawe yule ambaye amemtaka kuwa mfalme. Nabii Samueli anaenda na mafuta mulipembe, anafika mwa Yese, anamwambia Mungu ananituma mu watoto yako muko mfalme mwenda pakala. Nadhani ukisikia vile unaweza leta na ndugu yako. Si ni Yese akaleta batoto yake, akasababu Daudi. Samuel anapima kwa wa kwanza inakatala, wa pili inakatala, wa tatu inakatala, wa nne mpaka wa saba linakatala. Samuel anaanza jiuliza, nilidanganyika au? Njoo akauliza Yese, batoto yako wote haba? Njoo Yese sasa, kuna bakia mumoya naye iko nachunga kondoo zangu mpori. Yes, mtoto mwenye iko nachunga utajiri yako. Biblia inasema kwenye hazina ya mtu iko njoo kwenye roho yake itakuwa. Nadhani roho yako ilipaswa kuwa kwa Daudi. Aye unamsahabu. Jibu tu hakuhesabia Daudi. Lakini wakati baba anakuwa hahesabu Daudi, njoo mwenye Mungu anachagula. Usikuwe chaguo ya mtu, kuwa njoo chaguo ya Mungu. Ukikuwa chaguo ya Mungu, Mungu ataleta watu wa maana watakupenda bila gharama yoyote ile. Amen, amen. Sasa Samuel alisikia siku kuna wakia mmoja, Samuel akaikala akasema hatutaendelesha kitu na hayafika. Bakubwa wake na Daudi walikuwa basoda bakubwa mu arme ya Israeli. Eliab alikuwa parmi batu ya kupigana vita ya Sauli. Daudi yeye ni mchungaji mpori. Daudi iko na kula baridi ya mpori, umande ya mpori iko na mtesa. Mpaka mpori Daudi anakutana na simba na dubu, akapigana navyo na akashinda. Unajua mtu mwenye atafanya vya kabambi mbele ya watu hachungake mbele ya watu njoo abianzie. Saa ngali kwenye hakuna watu, ishara zinaanza kafuatana naye. Ukitaka ufanyake vya mkubwa, anza kwenye watu wabiko. Hata banakufungia njia, bakukutane na wewe kuwa katikati. Kuwa saa Yesu. Yesu aliingia mtumbo ya Maria kinyume ya gisi watoto wanaingiaka mtumbo ya mwanamke. Nafikiri saa Yesu anaingia mtumbo, kama watoto wanaweza ongea mu matumbo, wanaweza ambia mbona wewe uliingia mtumbo gisi hatukuingia? Yesu atabajibia tu, nyie mko wa kawaida, mie siko wa kawaida, ndio maana niliingia vile. Wengine banaingiaka juu batoke, lakini Yesu yeye alipitia nje, akapitia mu masikio juu ikale na akakia akatoka. Sasa nitaka tu niambie mtu mmoja aliwaza yeye peke ataenda, atakutana na wewe umeenda tayari. Atajiuliza umefika hapa ye? Unamwambia pamoja na Yesu nimefika hapa. Mtoto ya Yesu hakukuwa na besoin bamufungulie juu aingie mtumbu, na siku anakomala amekufa anafufuka, hata mnajifungia mtaona nachomoka katikati yenu, anasema amani iwe nanyi. Nilitaka niambie mtu moya, katikati ya batajiri utahesabiwa ndani, katikati ya bakuendelea batakuona, katikati ya wakufaulu utahesabika. Batasema mbona hatukumfungulia? Hata munifungulie. Yesu yeye peke alisema ninakupa funguo, utakachokifungua duniani mbinguni kitafunguliwa, na utakachokifunga duniani mbinguni kitafungwa. Mungu akupasulie njia kwenye balifunga njia kwa jina la Yesu. Mungu akupatie ushuhuda kwenye balikuimaka hayo kwa jina la Yesu. Hii juma adui aitike akatale, utaona mkono wa Bwana, utaona mafanikio ya Bwana, utaishi ushuhuda iliyo hai. Amen, amen. Inafika wakati Goliati anasimama. Unajua Mungu akitaka inua mtu anasimamishaka Goliati. Mwenye watu yote watashindwa, kisha mwenye Mungu atainua, Mungu anampatia tu formule ya kidogo yenye taangusha Goliati, juu watu yote waone mwenye Mungu ameinua. Mbele ya Goliati usikimbie, shambulia Goliati. Hauko wewe peke, uko na Mungu. Haya, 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 haya. Nipe amena zaidi ya jirani niongee. Beba alitanguliaka Daudi mkupigana na Goliati, Sasa alikuwa naona urefu ya Goliati, wanakimbia. Banasema munaona huyu ni mrefu sana. Bobiko naona burefu ya Goliati. Sasa Daudi alifika akuona urefu ya Goliati, akaona ukubwa wa Mungu mbele ya Goliati. Probleme yako ikikuonesha kama ni ya kabambi, onesha ile probleme kama uko na Mungu mkubwa sana kuzidia ile probleme. Tatizo ikisimama sana, onesha ile tatizo kama Mungu iko na wewe, hata acha ushindwe. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Kama tuko pamoja, nataka upatie Yesu makofi tena. Kwa hii Daudi anachukua maamuzi ya kupigana na Goliati. Na alipochukua maamuzi ya kupigana na Goliati, hakukuwa na besoin ya kukuwa na accord ya walimtangulia. Juu sana uliza walimtangulia, anabaletea chakula. Kisha anawaambia mwataua huyu watamfanyizia nini? Bandugu yake na Daudi akamwambia unakuwa na kiburi, rudia kunyumba huko soda. Bia basoda bikuona. Nyi mulishashindwa, kisha mnaanza tukanana tena. Unajua inaletaka huruma. Maisha yako inakushinda kisha ufuatane na maisha ya watu. Omba Mungu asaidie maisha yako, acha fuatana na maisha ya watu. Vyako vikikushinda usiingie mu maisha ya wengine. Tengeneza kwanza vyako. Vikinyoroka njoo upime basi sema vya watu. Vyako vinakushinda unataingia mu vya watu haya. Ase wewe unakuwa kama muyuwai, toka wende hautaweza hapo. Daudi hakufuatana na vya vile. Ukitaka ufaulu kwenye wengine walishindwa, usifuatane na maneno ya walioshindwa. Kila mwalishindwa anapendaka na wewe ushindwe juu mkuwe sawa sawa. Hasa mwenye iko na chunga kushindwa yako ataona kufaulu yako, hautakuwa sawa sawa na yeye. Tia mkono yule useme sitashindwa kwenye wengine walishindwa, mie ndaweza kwenye wengine walishindwa. Ifanyike kwa maisha yako maradufu kwa jina la Yesu. Akauliza wengine, batafanyizia huyu nini? Mwataua huyu Goliath. Njoo mtu mwaka mwambia hata tukwa kuzarau. Mfalme alisema mwenye ataua Goliath kuna vitu tatu mfalme atamfanyizia. Cha kwanza ataimarisha familia yake, manake jamaa yake habatalipa kodi. Cha pili atakaa kumeza na mfalme akule. Ya tatu atabeba mtoto wa mfalme atakuwa bibi yake. Daudi akaona make muhivi vyenye nikiua Goliath, intérêt haiko yangu mipeke, intérêt itakuwa ni ya wengi. Usitumikake juu ufaulu wakie we peke. Siku utapata ushindi, hakikisha ushindi unaichangia na watu. Juu utukufu ya mfalme ni wingi wa watu wanaomzunguka. Cha pili anaelewa, ndakula kumeza ya mfalme. Mi peke nguvu yangu siwezi ikala kumeza ya mfalme. Lakini nikiua Goliath, maana Goliath ni fungulo ya kunifikisha kwenye singefikaka. Kuko fasi zingine wengine waliogopa wewe enda. Kama yalishindwa haiko wewe ndio utashindwa sasa. Peut-être wewe unaenda juu ufaulu pale. Na ya tatu anajua, maana mimi nataoa mfalme. Na mimi ndakuwa na bibi mwenye ni mtoto wa mfalme. Wewe unajua kukuwa mkwe wa mfalme. Unaanza unasai nchi ni yenu. Unaanza unasai yote ni yenu. Hakuna kukuchezea yako na uko na relation na mtu mkubwa. Mungu akupatie relation za maana kwa jina la Yesu. Senye mtu anataka kuola, unatoa tu telefone tun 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 tun, alo mokonzi, saba nasikia sauti, pita pardon, hatutaongezaka kukuchezea yako tena. Amen. Sasa kwenye vinaniintrigue ni wapi? Kwenye vinanigusa na vinaniumiza ni hapa. Daudi anaenda lomba ruhusa kwa mfalme.
Kwa jina la Bwana Mungu, Mungu wa jeshi la Israeli uliyemtukana. Daudi. Mbona depuis mimi nasoma Biblia sisikia babako anaita Mungu? Kwa wasomi ya Biblia mlisikia Yesu anaenda omba Mungu? Nani anakufundisha kuita Mungu muvita yako Daudi? Soma historia ya batate yake na Daudi, kizazi yabo Daudi. Wote Abrahamu, Isaka na Yakobo njo benye tu baliita Mungu. Me Yuda juu njo tate yake na Daudi aliita Mungu wapi? Daudi anaita Mungu na Mungu anashuka muvita yake. Nataka niambie mtu moya, hata kama jamaa yako walijua madawa, weye jua Mungu. Majamaa mingi za sisi wa Afrika walitambikia miungu, waliita balia ngombe, bakimbirikiti, sijui baliita banani, bamalikia gani. Lakini sie tukiita Mungu mara moja anakutosha muzile laana na anakuingiza mubaraka za umungu. Ule Mungu mwenye unakiaka tafuta hapa Holy Spirit, ule Mungu akutetee wakati makamba za jamaa zitasimama, hazitakuwa na nguvu kuzidia Mungu mwenye uliamini. Daudi anajua hata papa hayafanyaka ishara na Mungu, mie na Mungu tutafanya ishara. Mpaka Daudi anasema ndani ya Zaburi, pamoja na Bwana tutafanya ishara na ataponda kichwa ya adui. Wewe Daudi uko nani juu ite Mungu? Japo kwa sheria nasema mwana haramu hataita Mungu mpaka kizazi ya kumi huyu hataingia katika kusanyiko la Mungu. Daudi nafika uko wangapi mwenu juu uite Mungu? Ambia jirani uko wangapi mwenu? Haleluya. Ngoja nikupatie hadithi ya kwao Daudi. Unapenda ujue hadithi ya kwao Daudi? Ukisoma kwanza Mathayo yote moja, Biblia inasema juu ya kizazi ya Yesu. Banasema kizazi ya Kristo Yesu. Banaanza mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Kesho yangu ni kati ya Daudi na Abrahamu nani mkubwa? Nani mwalitangulia mwingine? Si ni mzee Abrahamu. Mepali baseme kizazi ya Yesu Kristo mwana wa Abrahamu mwana wa Daudi. Banaanza kizazi ya Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Maana banafanya Daudi sasa vile ni mkubwa mbele ya Abrahamu. Japo Daudi hakuonana hata na Abrahamu juu ni tate mkubwa sana wa mbali. Bwana asifiwe. Kisha kutoka Abrahamu mpaka kufika kwa Daudi kuko vizazi 14. Kutoka Daudi, maana kutoka Salomo mtoto wa Daudi mpaka nchi kugabuliwa na kupeleka watu mahamishoni kuko ingine vizazi 14. Na kutoka kurudia Yerusalemu mpaka Yesu kuzaliwa vizazi 14. Ndio Biblia inasema kutoka Abrahamu mpaka Yesu kuko vizazi 42 na batenga. Juu kikamata 14 mara tatu inatupatia ngapi? Si 42. 14 kuongeza 14 si 28. 28 ukiongeza kwa 14 inakuwa 42. Sasa mzee, inatoka wapi Daudi atie Mungu muvita na Mungu asikie na ashuke? Japo Abrahamu aliita Mungu, mimi naitika. Isaka aliita Mungu, mimi naitika. Yakobo aliita Mungu, mimi naitika. Na mwingine mwaliita Mungu, mwalitembea na Mungu kidogo ni Yusufu.
Mzee Abrahamu anaoa Sara, alimuoa kwa ndoa, hakuna buharamu pale. Tuko pamoja? Sara na Abrahamu wakazala Isaka, pale hakuna haramu. Isaka akafanya ndoa na Rebeka, akazala watoto mbili, Esau na Yakobo, pale hakuna baharamu pale. Mzee Yakobo après kuiba baraka za grand frère yake akakimbilia kwa muyomba yake Labani, akapenda dada yake, maana binamu yake ye Rachel, akamtumikia miaka 7. Siku ya mariage pali bampatie bibi yake, bakachunga giza, bakamutilia Lea mushambre na haone, bakamuima na tala. Ndugu zangu, tuishakuwa mu 21e siècle, basikubandike mwanamke na mwangaza iko. Angalia bien sikia anaeneza vyenye mimi natakaka. Yakobo balimupita ko juu giza ilikuwaka. Unajua saa mtu iko mugiza, shetani anamchezeaka. Saa Yakobo analamuka, anataita bibi yake Sheri Rachel, njo ile nisemaka njo papa Mera anaanza niita vile. Unajua saa watu wanapendana kwa leo wanaanza itana, anatwala kipande ya jina yake na kipande ya mwenzake wanaifaa jina moja. Ni mfano sasa mwenzangu jina yake Alice, mie njo Narcisse, nikaigeuza tu Narcial. Narcial. Sasa Yakobo na Rachel sasa wanapendana. Mara mwana anajikamata tu maki anatwala Rash na Ja, wanakuwa Jarash. Unaona vile wanapendana. Asa Yakobo analamuka asubuhi, anapiga licho, hayajua ni nani, kwa sababu dale alikuwa anajifunika. Njoo anamta Sheri Jarash, njoo leo anafungula dra. Njoo Yakobo anaona dada mwa macho ya hivi. Kasema nini hiye waliniletea? Njoo kuendea mzee Labani. Koma unaweza nipatia mwanamke mwenye sipendi? Ayetu. Njoo Labani anamwambia huku kwetu mdogo haolewe mbele ya mkubwa. Nimefaa miaka 7 mimi nampendaka. Miaka 7 mimi namtumikiaka. Sungeniambiaka tusikia kwanza nikwambiaka kama mimi nampenda. Meomo Yakobo bale babibi yote bale bawili alibatumikia, alifanya nabo mariage. Tuko pamoja? Maana hakuna buharamu pale. Sasa mzee Yakobo alikuwa na huduma karama. Ukimuletea bibi, bibi nana kiana nyongezo ya mwanamke mwingine. Njoo Yakobo akaeneza wanamke ine: Lea, Rachel, Bila na Zilpa. Bawili banyongezo na bawili bandoa. Na Mungu akuiona probleme ile wakati. Tuko pamoja? Asa mwaba banamuke ine, Yakobo akazala watoto wanaume 12 na watoto wanamuke ba mingi. Yakobo akuzalaka fie moya Dina tu. Biblia inaonesha wazi kama alizala zaidi ya Dina, kulikuwa mabinti wengine wengi. Tuko pamoja? Hasa Dina banamusema juu ya historia yenye alifanyaka balimubaka. Ndio maana banasema. Nataka niambie mtu moya, kama batakusema mu watu ba maana, basi seme hadisi yako ya mubaya. Juu Dina tunamjua tu muhadisi ya mubaya. Wewe Mungu wa hii Holy Spirit hata kutia mulisi ya batasemewa mubaya, hadisi yako itakuwa hadisi nzuri ya kufurahisha watu. Jiulize tu, Dina tunamjua juu alimubakaka. Jua nini tusimjue juu alikuwa mwanamke mrembo? Me tunamjua juu alibakiwa. Sitaki Mungu aache historia yako ya haya, atoshe njoo historia yako ya mzuri, njoo yenye watu bakwe nasema na kusoma. Niko nasikilika kabisa. Sasa mwa watoto banaume ya Yakobo alizala wa kwanza Rubeni, wa pili Simeoni, wa tatu Lawi, wa nne Yuda. Wote walikuwa habiko baharamu. Tatizo ikatokea, Yuda akaachana na ndugu zake, Kaenda kwa mgini ya Wakanani, mahali wanaita Adulamu. Kule akakutanana na bwana moya jina yake Shua. Ule Shua mubafie yake Yuda akapenda amo mfie wake sana, mpenda, akaishi naye, akazala watoto wanaume watatu, Er, Onan na Shela. Er akakomala, Yuda akamuoea mtoto wake wa kwanza, mwanamke jina yake Tamar. Hii hadithi uisikie mzuri, junjo kwenye tuko atosha kizazi ya 11. Tuko pamoja? Er alikuwa mtu mubaya, Mungu akamuua bila kutuambia bubaya yake ni nini. Sasa ile wakati Waebrania walikuwa natembea hivi, mkubwa akioa kisha akufe na hayazala, bibi hatarudia kwao. Bibi banatwala mudogo ya mwenye alikufa, anakuya kuwa na kutanana na bibi ya grand frere yake, juu bazale batoto benye batabeba jina ya marehemu. Tuko pamoja? Hii hadithi utenda isoma mu Mwanzo 38, vyote vye niko nasema viko ndani. Yakobo akaambia Shela, plutôt akaambia Onani, mkubwa wako Ere amekufa, uende basi kwa Tamar muzale naye batoto benye batabeba jina ya marehemu. Bwana Onani sasa alikuwa anakutanana na Tamar, anatimiza haja zake, lakini anamuima mbegu ya uzazi na anaitupa chini. Itendo ikamuuzikisha Mungu. Mungu akaua Onani. Sana muua Onani. Yuda akamwambia Tamar, rudia kwenu uikale juu Shela angali mtoto. Sa Shela takomala ndakupatia aye juu mzale watoto. Tuko pamoja? Memuro Yuda akasema huyu mwanamke iko siko na mapepo. Usijijake mtu juu ya yenye iko napitia. Unisikie mzuri. Usihukumu mtu au kuamua juu ya maisha ya mtu juu ya tukio yenye anapitia. Yuda aliwaza mtu mubaya ni mwanamke Tamari. Kumbe Tamari hana makosa, benye ni babaya ni batoto ya Yuda. Njo benye biko nafanya mabaya Mungu anawaua. Juu ingelikuwa Tamari alikuwa mubaya, yeye njo Mungu angeuaka. Haiko juu mtu iko nateseka njo utasema alifanyaka zambi juu anateseka. Kuko ingine magumu na kipindi nafikiaka mtu haiko juu ni wa mubaya, lakini ni juu benye iko nakutanana nabo, abo njo babaya. Tuko pamoja? Dada kasikia bamuko yake akarudia kwao, akachunga mtoto akomale. Mtoto sali komala, Yuda kamuima ai. Unaona vile Yuda kafanya roho mubaya, mpaka pale Yuda hayakuwa haramu. Juangali na bibi yake. Wakati sasa Tamara anakuwa na haja batimize bie balimwambiaka. Kameme hata kwa aliolewaka kisha akufake bila mtoto. Akajua kama Yuda alishamudanganya. Njo siku moja bakaambia Tamara, ye Yuda atapita kunjia ya pale kwenu, na anasema iko naenda kutengeneza manyoya ya kondoo, make kuzikata. Njo Tamara kasema muroho, leo vyenye Yuda alinifanyiziaka ndalipisha kisasi. Dada Tamara akavala mavazi ya makahaba, akaenda ikala kubarabara sa kahaba. Mzee Yuda naye sa iko napita, tamaa ya mwili ikamuingia. Tamara alijifunika uso, Zambi inasukumaka mtu kufanya kitendo yenye atakuya juta baadaye. Nilianza ye kufanya vya hivi. Ndio maana usitawali wake na tamaa za mwili. Paulo anasema tembeeni katika roho ili musitimize tamaa za mwili. Bila roho tunaweza fanya vya mubaya. Bila Roho Mtakatifu mtu ni sanyama. Ni roho tu ndio anatiaka utu wema ndani yetu juu tusifanye vitu vya kutupatisha haya. Jiulize, mwanamke anafunika sura lakini Yuda anamtamani. Juu Yuda angejua kama ni mkazana wake hangekutanana naye. Maana mwanamke alijifunika sura. Na Yuda akamwambia kahaba, na haja unisaidie. Kahaba se niko tayari baba, zako tu. Bakaingia mchumba. Tamara akajifunga sura na akajikaza abadilishe sauti. Juu akisema msauti ya Yuda anajua Yuda atajua hii sauti mimi naijua, jifunule nikuone. Maana Tamara alibadilisha sura na sauti na kafunika sura. Yuda naye anaenda kutanana na dada wa watu kahaba, mwanawazia ni kahaba na hana vyenye atamulipa. Waze si ni vile sinjo ni Biblia. Sa Yuda anamaliza timiza tamaa zake, njoo akamwambia vraiment mimi sina vya kukulipa saa hii, ndakuwa tumanisha malipo yako. Tamara akamwambia havikuwe vile, utanilipa utake usipotaka. Njoo akamwambia kweli ndakulipa, metuongee bien. Sa Yuda na zini na kahaba hayajua kwanza kama ni mkazana wake, meile tu kuzini na kahaba, si amefanya kitendo iliyo isiyokuwa si anafanya anakuwa haramu mara moja. Si yeye peke anajiharimisha au anajiharamisha, anajifanya haramu yeye peke. Usiharibishe maisha yako na Mungu alikupangia destiny ya mzuri. Kuna vitu ukiingia ndani unapoteza maisha yako. Sijui kama unanisikia. Yuda njoo akamwambia sina, menda tumanisha mbuzi ya kukulipa. Njoo dada akamwambia juu niitike kama utanilipa, niachie riani vitu. Yuda naye akasema lakini ifo niache riani. Najua ache riani, ifo ache gage ya vya maana. Yuda akaacha vitu tatu. Akamwambia fimbo yangu hii. Mwanamke akamwambia sitatosheka na fimbo, niongeze kingine. Katosha sentire, sentire yangu hii. Akamwambia siyatosheka. Akatosha na kashe, muhuri, muhuri yangu hii. Vitu tatu. Sema na mie ceinture. Sema fimbo. Sema kashe. Ukipana ceinture kaka yangu, maisha yako yanaharibika. Juu ceinture inaacha waone uaminifu ya mwanaume. Ceinture kitoka maake aibu inaonekana. Maake Yuda kaitika kwe wa aibu. Mebaze bie binanisumbua mu byenye Yuda liacha ni hivi. Haiko ceinture na haiko kashe. Fimbo njo inanisumbua. Muniulize juu ya nini? Ukisoma Mwanzo mzee, Mwanzo 49, mbele Yakobo akufe, anaambia watoto yake muikale niwabariki na niwaambie vitabafikiaka. Anaanzia kwa Rubeni, anamwima baraka, anaima Simeoni na Lawi baraka. Sana ingia kwa Yuda, anamwambia Yuda, utapata heshima ya ndugu zako. Kisha mubya maana akamwambia fimbo ya uongozi, fimbo ya ufalme haitatoka mu mikono yako Yuda. Kisha bakaongeza mpaka Shilo atakapokuja. Mu version Jean Darby banasema fimbo ya uongozi haitatoka katika mkono ya Yuda mpaka mwenye nayo siku atakuya. Manake Yuda Ni mfalme kwa wakati. Siku mwenye ufalme atakuya, Yuda anapaswa rudisha fimbo ya watu ya ufalme. Sasa anakutanana na mwanamke munjia, anapana fimbo ya watu. Siku mwenye naye atakuya, atamupa fimbo ya wapi? Ngoya nikwambie, fimbo inaweza kuwa ni karama yenye Mungu alikupatia. Inaweza kuwa ni kipaji yenye Mungu alikupatia. Ukiharibisha utakuwaka na compte à rendre kwa Yesu siku za mwisho. Kuko siku watatuikalisha wanakwambia, nilikupatia uimbaji, ilileta nafsi ngapi kwangu? Nilikupatia uhubiri, ulihubiri watu, eske ni juu ya faida zako au juu niingizie ufalme ijaye watu? Usiharibishe vitu vyenye Mungu anakupatia, tumikisha mzuri vyenye Baba anakupatia. Biblia inasema shika sana ulicho. Wakati wewe uko unashindwa chunga mzuri vyenye Mungu alikupatia, kuko mwenye anaviombaka usiku na mchana. Hasa chunga mzuri dada yangu, kama Mungu amekupatia urembo, haiko juu kuwe jue ya wanaume, ni juu ile urembo ifanye utukufu ya Mungu. Mungu hakukupatia urembo juu kuwe bibi ya badepite, mbaraga wa badepite, mbaraga wa ba honorable, mbaraga wa watu wavuta bangi. Mungu amekupatia urembo ili kupitia ile urembo utukufu wa Bwana uonekane. Kuna wakati utafurahia makombo, kumbe makombo haiko chakula yako. Kukula makuta za mumbaraga ni makombo ile. Zawadi nzuri ni kujichunga mpaka siku Mungu anakupatia wako wa heshima, wako wa maisha. Niko na kuyaongea na mtu moya, vyenye Mungu alikupatia kuko siku atakwambia bilikufalia nini na biliniingizia nini. Chunga mzuri kenye Mungu ameweka ndani yako. Sijui kama niko naeleweka. Kama uko hapo kwa mitendo mbaya, partir ya leo achana nayo. Yuda, chunga fimbo yako, haiko yako. Karama yenye Mungu alikupatia. Eske mnajua kama, nadhani wazee watakubaliana na mimi, mnajua kama tuko na karama kuhubiri lakini hatutahubiri milele yote. Itafika siku yenye Yesu anakia anabeba karama yenye alitupatia. Anatuachia tu mwili ya utukufu juu tubakie tu tukwa muabudu milele na milele. Utahubiri Yesu nini? Uko na vya kufundisha Yesu? Sijui kama niko naeleweka. Ambia mwenzako chunga mzuri kenye uko nacho. Mwambie kenye Mungu alikupatia haiko kyako, ni kia Mungu alikulazima. Kuko siku atabibebaka. Yuda anapana fimbo yake, kumbe haiko yake, ni ya Yesu. Juu Yesu njo ule Shilo mwalipashwa kuya. Yesu njo Shilo mwalipashwa kuya. Heureusement, bahati mzuri ya Yuda, aliwaza alikutanana na kahaba, kumbe haiko kahaba njo alikutanana naye, alikutanana na mwenye atamchungia ile fimbo mzuri. Yuda akakia tumanisha ile mbuzi. Sana afika pale mwalitumanisha mbuzi, wakamwambia hapa hakukuwe mbaraga. Njo wanafikia Yuda pale asa hakukuwe mbaraga. Njo Yuda anasema ni kizimu njo nilikutana naka nayo. Ao, bo mimi sina shida. Miezi 3 ikapita. Yuda ishakuwa haramu, msisahabu. Miezi 3 ikapita. Bakaambia Yuda, Tamari iko na tema tema, hatumuone clair, aisha kuwa na mimba. Yuda kasirika. Yuda kasirika nini? Ase Tamari iko na mimba. Yuda akasema shia, kumbe ni mbaraga. Ayana wezi beba mimba. Hana subira, muniletee haya tumuue na majiwe tumuchome. Wakakia twala Tamari na brutalite. We mbaraga we. Tamari na akajikaza mzee. Ile sabi kwa mubeba kwa nguvu, asiache vitu tatu. Ajifunge yako kashe, ajifunge yako ceinture na fimbo.
Hata uko napitia maisha ya hatari, banana na vyenye vinaweza kukuokoa. Hata banataka kuamua mubaya juu ya maisha yako, banana na vitu vyenye saa utaonesha utapona. Mwenye tunapaswa onesha maadui ni Yesu ye peke. Ukionesha Yesu anakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Niongee nisiongee? Niguse fimbo kidogo basi. Fimbo Tamara naileta mbele ya Yuda. Japo ukiuliza mai ya bahari ya Shamu juu ya fimbo, itakwambia Israeli bangekufiaka mumi, lakini juu ya presence ya fimbo njia ikapatikana. Maana Tamara akionesha Yuda fimbo, Yuda hataua Tamar, Yuda tageuka njia ya Tamar kufikia kulengo. Ndio maana ukihesabia mubatate yake na Yesu, Tamar iko ndani. Batate yake na Yesu, Tamar njo mwanamke wa kwanza tate kuluza yake na Yesu. Tamar Yuda kwa mwambia we mbaraga we, kumbe kwa mbaraga ayono beba mimba leo utakufa. Njo Tamara akasema mbele muniue, munipatie kauli ya mwisho, munipatie neno ya mwisho. Yuda iko na hukumu Tamar na hajue kama iko na ta hukumu mwenye balifana naye zambi, mwenye balifana naye kosa. Usihukumu mtu juu yake vinatoka nje, ni juu yako hatuyabionaka. Oh. Alisema Yesu, toa boriti ndani ya jicho ili upate kukitazama kibanzi kilicho kwa jicho ya adui. Boriti ni kanyasi kikanaingia mulicho. Hapana, kibanzi ni kanyasi kikanaingia mulicho, lakini boriti haiko hapa. Usione boriti hii ni ya kidogo kidogo. Munaona vile mashevro vya kabambi wanaitaka poutre. Mnajua poutre? Njo wanaitaka drie. Unaona drie njo boriti ile. Maana Yesu anakuambia tosha ludrie mulicho yako mbele utoshe kabuchafu ka kidogo kenye kiko mulicho ya jirani. Manake nini? Usichekake mwenye aibu yake naonekana leo. Samo ya yako ni ya nguvu kuzidia yake, nijue haba ya kubanaka. Sijue kama niko naeleweka. Salimia jirani mwambie leo kitaeleweka. Njo Tamara akasema munipatie kauli ya mwisho. Yuda akasema mumwache aseme yake ya mwisho akufe. Njo Tamara akatosha fimbo, akatosha kashe, akatosha na sentira, akasema ni kweli niko na mimba, lakini mbele muniue, mwenye hii fimbo, mwenye hii muhuri na mwenye hii mkaba njo mwenye mimba. Sa Yuda naona ona fimbo yangu hii, sentire yangu hii, kashe yangu hii, mimi nadhani mbele aseme, akaambia watu mwende kwanza nje, muniache na mjakazi tuongee naye. Watu yote wanatoka nje. Jehova akutetee magharibi ya leo. Narudilia, narudilia, Jehova akutetee, akutetee hii jioni. Mbele ya wale wanaotaka wakuue, batakawia wanachunga wakuue, lakini Mungu atakutetea kwa jina la Yesu. Yule aliyetuita akutetee katika jina la Yesu. Umetaka uwawa, hautauawa. Mbingu zinaamua kukutetea magharibi ya leo. Njoo Yuda anasema, kumbe alikuwa wewe. Semzee ni mie. Ah, juu ya nini sungeniambiaka? Njoo Tamara anamwambia ningekuambiaka basi ungebifaa vile. Suoli ni imaka mtoto nizale naye. Mimi napenda Tamar, alirate mtoto akapata baba.
Sikutume uende fanya ile zambi, lakini kuwa naacha vya kidogo upate vya kabambi. Omwe urate vya chini upate vya juu zaidi. Njo Yuda kaita watu yote, akasema mimi nakuya tubu makosa yangu, huyu mwanamke hana problem, mie Yuda njo niko na problem, manake musimuue aishi. Lakini vile vinaokoa Tamari haiko mimba. Mimba ilimhukumu, lakini vitu ya Yuda ikamuokoa. Fimbo, ceinture, muulimwengu wa roho, Yuda wa kweli ni Yesu Kristo. Alikuja kwa ajili ya kondoo za Israeli, lakini katikati ya njia sa Israeli habakumuelewa. Mie na wewe bakahaba tukamurécupérer. Juu tulikuwa makahaba, juu hatukukuwa na Mungu, tulikuwa na miungu. Hatukukuwa na imani kwa Mungu wa kweli. Wakati tumerécupérer Yesu, anatuachia vitu tatu. Anatuachia fimbo, picha ya mamlaka na uongozi. Anatuachia ceinture, picha ya neno lake la kweli, na anatuachia cachet, chapa ya Roho Mtakatifu. Siku Yesu atarudia, kama hatutalungula mumoto ya milele, ni juu tulichunga Roho Mtakatifu, tuliongoza kanisa mzuri na tukatembea katika neno lake. Tuko pamoja? Mais problème ni Yuda saisha kuwa haramu. Si njo vile bandugu. Juu nimemaliza sema hapa ni kiroho. Maisha ya kawaida Yuda ishakuwa haramu. Kumbe Tamari alikuwa na mimba ya mapasa. Akazala watoto mbili. Akazala watoto ngapi? Bale watoto wawili. Akazala Perez na akazala Zerach. Perezi na Zera akabazala. Mbele bazaliwe, mwalikuwa mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni Zera. Zera naanza toka. Maandiko inasema akatoka mubaya, mkono nje ikatoka. Mwanamke wa kuzalisha Tamara akasema, ah, phénomène gani? Akafunga kamba ya rouge kumkono ya mwenye mkono ilitoka. Kisha mkono ikarudia. Njo nyuma Pereza kachomoka, akajifungulia njia kwenye hakuna njia. Mpaka wakuzalisha akasema, tundu gani? Quelle brèche! Sie tuko kizazi ya Baperezi benye hata kukuwa na njia tunajipasulia njia. Banadamu wakikufungia njia, jipasulie njia wewe peke. Usishindwake usingizie watu kama mimi nashindwa ni juu ya fulani. Haushindwe juu ya fulani, unashindwa juu nataka. Fanya kazi, maisha ulizaliwa wewe peke, pambana na maisha mpaka ufaulu. Ukichunga watu wakusaidie utashindwa, lakini pambana mpaka ufikie lengo. Bwana asifiwe. Sasa muniambie, huku njo kwenye Yesu anatokea. Kubatate bamu kwa nazala na mkazana wake. Njo baba yake na Yesu, ule batate yake na Yesu. Yesu iko na banamuke tano benye biko mu historia ya maisha yake. Benye ni batate yake banamuke bahaya. Wa kwanza ni Tamar. Bakiuliza Yesu, tate ni wa mwanamke nani? Ase Tamar. Ase yo wakuzini na bamu kwa yake. Mwingine mwanamke ni Rahab. Mnakumbuka kama Rahab alikuwa kahaba, naye ni tate yake na Yesu. Mwingine mwanamke ni Rute. Mnakumbuka Ruta? Rute yeye alitoka mumungini ya balainiwa ya Moabu, kwenye baba na bafie balizini juu bazali ile kizazi. Mwingine mwanamke ni Bathsheba, bibi ya Uria. Daudi aliuisha bwana yake. Ule bibi ya Uria ananipatia huzuni. Mwanamke mrembo lakini bumaskini nampiga mpaka mfalme kwa etaje akamchungulia mudushi. Manake nini? Wakiana lakini bumaskini na mutesi. Leo hii vraiment uko ngali Ndege zote zinakuonaka. Mungu akutoshee ile maisha kwa jina la Yesu. Kuko mwenye anacheka amesema njoo wenye iko naishi. Kuko mwenye amecheka nakumbuka ni kweli sasa mimi naenda nao. Kuko wengine hapa mzee douche yao ni quelques mètres na nyumba. Ujiulize unaenda nawa, ulienda unafunga kikwembe yako mzuri dada, kisha kikuponyoke. Mungu atumalizie ile maisha. Vyote vikwe munyumba moya tu, vyote vyote vyote. Niko naeleweka. Kisha mwanamke wa haya muwote ni Maria. Juu Maria alibeba mimba yenye hawezi weza expliquer. Maria na yeye mimba wanamjuaka dada wa kujiheshimia tena fiancé. Wanamwambia ushabeba mimba, ulibeba mimba ni ya Yusufu ase. Haiko ya Yusufu. Ni ya nani sasa? Se hamutanielewa. Tuambie Maria dada. Mbona wewe ndio tulikuwa najua tunatumaini mimba ni ya nani ase? Mimba ni ya Mungu. Ona folie. Watasema ulikutanana na Mungu. Kama uko na kitu kia maana watu hawatakuelewaka. Maria atajiexplikia yeye hawawezi muelewa. Fasi ingine usijitetee, we nyamanza tu, vyenye utatosha njo vitakutetea. Kule njo Yesu anatokea. Tuko pamoja? Sasa nimalize, namalizia. Daudi we ni nani sasa juu uwe Goliati na juu uwe Goliati unatia Mungu. Alors que Daudi anatoka mwi kizazi ya Yuda. Tunaweza hesabia sasa. Mnakumbuka andiko inasema haramu, mwana haramu hatafanya nini? Hata ingia mkusanyiko la Bwana, maana hata ita Mungu. Tuko pamoja mpaka kizazi ya ngapi? Sawa. Yuda salizini na mkazana wake aligeuka haramu au hakugeuka haramu? Okay. Maana sifu tuhesabie vizazi 10 kutokea Yuda. Tunaanza. Biblia inasema Yuda akazala Perez na Zera. Banakuwa bangapi? Vizazi ngapi? Perez akazala Aram. Banakuwa bangapi? Tatu. Banakuwa baine tena. Balizaliwa mapasa ni kizazi moya ile. Juu ni ba wakati moya. Tuko pamoja? Be banazaliwa mapasa maana ni generation moya. Sasa generation napitana na baba. Maana huyu anazala na huyu naye anazala, kizazi ya kwanza vile ndio vinafuatana. Tuko pamoja? Maana mimi naanza Yuda si Aramu wa kwanza ule. Anazala Perez. Bangapi? Perez anazala Esrom. Bangapi? Esrom anazala Aram. Bangapi? Aram anazala Aminadab. Bangapi? Aminadab anazala Nason. Bangapi? Nason anazala Salmon. Bangapi? Salmon anazala Boaz. Bangapi? Boaz anazala Obed. Bangapi? Obed anazala Yese. Bangapi? Maana laana inaanzia kwa Yuda mpaka Yese. Ndio maana tuangalia Yuda hakuita Mungu, Perez hakuita Mungu, juu biko na laana ya buharamu. Esrom hakuita Mungu, Aram hakuita Mungu, Aminadab hakuita Mungu, Nason hakuita Mungu, Salmon hakuita Mungu, Boaz hakuita Mungu, Obed hakuita Mungu, Yese hakuita Mungu. Lakini Yese ni wa 10. Kisha Biblia inasema Yese akazala mfalme Daudi. Daudi anakuwa wangapi? Wangapi? Manake wazee, kama Daudi aliita Mungu mbele ya Goliath, juu alijua papa hakuita Mungu juu laana ya Baharamu inaishia kwa baba. Mie siko wa kizazi ya 10, niko wa kizazi ya 11. Oh la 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 la. Narudilia, Daudi ni wa kizazi ya 11. Na kuyatabiria mtu kama Daudi ni wa kizazi ya 11, Yesu alikuja wakati wa jioni, na mie na wewe njo taifa ya jioni, yani taifa ya saa 11. Kwenye wazazi yako walishindwa, wewe utaweza juu kwa 11e generation. Kwenye baba alishindwa, wewe utafaulu. Vyenye hawakufanya, wewe utavifanya. Niko naongea na mtu mwatakia maliza umaskini ya jamaa. Kama umaskini ilisumbua jamaa, ni kizazi ya 10. Wewe uko 11e generation, unakuya leta utajiri katika jamaa. Niko naongea na badada mwenye mfamie hamuna mariage. Mariage itaanza na wewe juu ni baraka ya 11. Natabiri kila mwenye alikuwa maskini, mimi nafuta umaskini naandika utajiri. Kila mwenye alikuwa chini nafuta kuwa chini, anapanda juu. Mungu wa Biblia ni Mungu wa kizazi ya 11. Sema na mie niko wa kizazi ya 11. Kila wa 11 Biblia alifanya maajabu. Yesu anapana fumbo, anasema kobose moya aliita wafanyakazi asubuhi saa 3, saa 6, saa 9, saa 11. Or saa 11 maake magharibi na ifika, inabakia saa moja ene saa 12 batu bamalize kazi baende lala. Lakini saa bosi alibaita na benye aliita asubuhi na baba saa 11, saa ya kulipa hakuanzia kwa asubuhi, hakuanzia kwa asubuhi, akaanzia kuwa saa 11. Oh, ba saa 11 ni mie na we. Ba Adamu njo ba asubuhi, ba Abrahamu ni ba Noa ni ba saa 3, ba Abrahamu ni ba saa 6, ba Musa ni ba saa 9 na manabii. Kisha mie na we ba neema tunakuya saa ya 11. Mtu mwanipe amen. Aseme sabose iko napokelesha. Hakuanzia kubebalikia asubuhi, akaanza pokelesha bebalikia magharibi wa mwisho, mpaka ba asubuhi bakasirika, bakasema Bwana boss, aye unalipa hapa mbele yetu, japo balianza kazi nyuma. Na ya pili bakasema aye tunalipiwa sawa sawa, mie na wewe njo tuliingia mu 11e heure saa 11, lakini saa tutalipiwa kanisa ya saa 11 njo batanyakuliwa ba kwanza, Israeli banabakia kudunia. Lakini sio wote malipo ni moya, uzima wa milele. Ndio maana niko naongea na mwenye alikuya nyuma. Hata ulikuya nyuma, baraka za banyuma zitatembea na wewe. Bangala bakasema kokende liboso eza kokoma. Ambia jirani yako wewe balikutangulia habatapata mbele yako. Balitangulia juu bashindwe, wewe utafika, unaweza. Daudi alifika wa mwisho muvita, lakini yenjo akaangusha Goliath. Niko naongea mwenye ataheshimisha nchi yake na jamaa yake ni wewe mwenye uko nanisikia. Popote uko nasikia hii ujumbe, Bwana Mungu akuheshimishe. Sema na mie niko wasaa wa kizazi ya 11. Kila wa 11 anafanyaka maajabu. Yusufu ni mtoto wa ngapi wa Yakobo? Wa 10 na ngapi? Ambia mwenzako kama Yusufu ni wa 11 ataleta ufalme hata hana unabii ya ufalme. Eske mnajua kama mwalikuwa na ahadi ya ufalme ni Yuda, lakini mwalitumika na mfalme wa kwanza ni Yusufu. Yusufu alitumika na mfalme Farao. Yuda yeye alikuwa hayatumika na mfalme. Ambia jirani, ukikuwa wa 11 utaishi privilege zenye hazinge kustahili. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini salitimiza misio ya kutimiza na 12. Mumoya Yuda alitoka. Manake 11 ni namba ya kutosha ba traître. Kila traître mu maisha yako Mungu atamutia hadharani. Kila msaliti mu maisha yako Mungu amfe nini?
Unajua kuwa wenye uko na kokotana nabo kumbe ni Bayuda ya maisha yako. Magharibi ya leo Bwana atawatia hadharani. Niongee nisiongee? Yuda nauzishaka Yesu, anawaza kuuzisha Yesu atawina, kumbe atakufa mbele ya Yesu. Eske mnajua kama Yesu hakukufa mbele ya Yuda? Yuda ndio alikufa mbele ya Yesu. Kila mwenye atakutakia mabaya, ile mabaya itamupata mbele yako. Itamupata mbele yako kwa jina la Yesu. Narudia, itamupata mbele yako kwa jina la Sema mie niko wa kizazi ya 11. Yesu uko wa kizazi ya 11. Mungu afanye na wewe vya ajabu. Mungu akufikishe mbali. Kila Goliati mwalisimamia jamaa yako umwangushe magharibi ya leo.